Twendeni haraka haraka.
Mwalimu, hatimaye harambee imefanyika hapa ya kuchangia timu zetu za taifa. Mchakato umeuonaje, lakini pia idea hii ya viongozi wetu kuja na swala hili la kuchangia timu zetu za taifa, zimetajwa pesa ambazo zinahitajika kwa ajili ya timu za taifa ya wanaume, lakini pia ya wanawake, lakini pia ile ya walemavu.
Ya, mimi kwanza nasema nashukuru viongozi wa wizara ambayo inaongozwa na mimi namuita profesa, hii profesa namuita mimi Ndumbaro. Mimi dream yangu toka siku nyingi sana, toka wakati wa Malinzi mpaka akamfungia, nilikuwa nataka Ndumbaro awe waziri, kwa sababu waziri kwanza, Waziri Ndumbaro yuko FIFA, Waziri Ndumbaro ni mtu ambaye mpira anaujua. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa nataka yeye awe waziri, lakini combination aliyokuwa nayo ya kina Mwana FA pamoja naye Ally Mayai pamoja na Msigwa ambaye ndio kiunganishi kati ya timu za Simba, Yanga, timu za taifa na mama, umeweza kuona kwamba nchi imepiga hatua katika soka kwa hivi sasa. Kwa hiyo na leo amekuja jemedari shupavu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye wote tumesikia akiwa ameongea na mama. Ina maana kwamba hawa combination yao viongozi wetu ni moja ambayo inaleta mafanikio hasa ya soka katika nchi hii. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo ambalo linahitaji ubunifu, kwa sababu huu ni ubunifu, sio kitu cha kawaida. Kwa siku fulani nyuma niliwahi kuongea na Ndumbaro wakati waziri mkuu amekuja kutoa zawadi ya shilingi milioni 500 ambayo mama alitoa. Wazo langu kwake najua litafanya kazi siku nyingine, lakini nilimwambia hapa katikati kulikuwa na ugomvi kati ya Alikiba na Diamond. Kwa nini usiwaite hao vijana ukawaweka, ni icon ya nchi, ukawaambia kwamba kuna kitu ambacho kinakuja mbele yetu, hebu tukichangie. Nafikiri tukifanya kama Fiesta ambavyo wamefanya nchi nzima, au kama vile Diamond anavyofanya, tungepata fedha nyingi kama ambavyo tumepata leo. Lakini amekuja na ubunifu mwingine ambao ni bora zaidi, uliofanyisha, uliomfanya na rais wa nchi kuvutiwa na hatimaye kumtuma Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya jambo hilo. Kwa kweli ni jambo jema na limefana, limeenda vizuri. Mimi mwenyewe sikutegemea.
Zimesalia siku chache kuanza kwa michuano ya AFCON na tayari kikosi kipo kule. Mechi ya kirafiki dhidi ya Misri bila shaka imetoa mwanga. Kwako kitu gani unakiona kwa timu ya taifa iliyocheza mechi ya kirafiki ikapoteza goli 2-0 kuelekea AFCON?
Kwanza ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Unaweza kuwa na pua kubwa lakini makamasi akatoka kidogo. Lakini ukawa na kipua kidogo dogo makamasi akawa mengi. Nini maana yangu? Ni maana kwamba mechi ya kirafiki maana yake unaangalia unataka kumtumia nani katika mechi ya kwanza ya mashindano. Na unatakiwa ufahamu kwamba sasa hivi tumekuja na philosophy ya kutumia wachezaji wa nje kujumuika na wa nyumbani. Angalau sasa hivi Tanzania ukitaja timu kwenye mibano kuna wachezaji wengi kama ambavyo tumezoea kuona kwa wenzetu Misri, Nigeria, Cameroon na nchi zingine ambazo zitutangulia kimpira. Lakini vile vile usisahau kwamba rank wise Tanzania na Misri ni vitu viwili tofauti, kwamba wenzetu wana rank ya juu kuliko sisi tulivyo, ukiangalia kwenye FIFA, ukiangalia kwenye Afrika. Lakini ingawa sisi tuna wachezaji kama Simon Msuva, Samatta pamoja na Dismas as well, lakini huwezi kucompare na wenzetu jinsi walivyo. Huyo wachezaji wetu hao wote wanaweza kufunikwa na mchezaji mmoja tu, Mo Salah. Lakini kutokana na sisi tuna wachezaji professional, nafikiri mwalimu kuna kitu alichokiona kwenye hiyo mechi waliocheza na atarekebisha, na good enough ameongezewa nguvu na Juma Mgunda yuko na mwalimu Morocco. Kuna jambo ambalo linaweza kufanyika na angalau tukafanya wonders.
Swali la mwisho mwalimu, bila shaka ulikuwa ukifuatilia michuano ya Mapinduzi na hatimaye Simba amefuzu kwenda fainali na atacheza na Mlandege. Komenti yako kwenye mchezo huo, Mlandege akienda kucheza fainali ya pili kama bingwa mtetezi, lakini ukijumuisha vipaji vya vijana kutoka Zanzibar, anakwenda kukutana na Simba sasa.
Mlandege ni bingwa mtetezi na umeweza kuona amewafunga APR timu ngumu jana, na Simba leo wameshinda timu ngumu. Mimi nasema Singida timu ngumu kwa sababu ingekuwa timu rahisi basi Simba wangepata 3, 4, 5, lakini wamefunga goli la mwisho, hatimaye wakaenda kwenye mikwaju ya penalty na Singida wameweza kupoteza. Kwa hiyo Simba pamoja na kufanya hivyo nawapongeza, maana ni timu yangu, lakini niwape angalizo kwamba wasiwadharau Mlandege, kwa sababu kwamba unapocheza na timu ambayo yenyewe inaona kwamba haina cha kupoteza, basi wanakuja na nguvu kubwa kutaka kuwaweza kuwatoa nishai kama hawatojitambua. Usually Kuna mtu akimfunga mtu fulani, let's say mi Julio leo nikienda pale Askari Monument nikijisaidia haja ndogo, story hiyo. Lakini akitokea mtu mwingine tu inakuwa wala sio story, kwa sababu hakuna kitu chochote. Kwa hiyo Mlandege kuwafunga Simba, although Mlandege kwa Zanzibar timu kubwa, lakini it's not a story. Lakini Simba, I mean Simba kuwafunga Mlandege is not a story. Lakini Mlandege kuwafunga Simba ni story, kwa sababu Mlandege ni timu ndogo, na unaweza kuona Zanzibar mwamko wa soka umekuja kwa mashindano haya kutokana na timu kubwa, na ndio mashindano yao makubwa, na baada vile vile ya hamasa ya rais wa Zanzibar kutengeneza viwanja na kuweza kufanya mambo mazuri, kuboresha ile bonus ya mashindano, that's why kimetokea kitu kama hicho. Otherwise bado tunasema kwamba Mlandege kwa Simba, Simba timu kubwa kuliko Mlandege. Waende kwa tahadhari, waangalie nini kimetokea kwa Singida leo, basi wakiwadharau Mlandege linaweza lolote likatokea.
Mwalimu, tumeona timu kubwa Simba na Yanga na Azam katika timu ndogo zinafocus sana na wachezaji wazao wengi wakiwa ni vijana. Hii inatoa taswira gani?
Kwangu mimi nasema sawa sawa, kwa sababu kwanza unajua watu wengi sasa hivi sometimes wanaweza kumblame mwalimu wa timu ya taifa kwa kuwa anatumia wachezaji wengi sana wa nje, lakini akili yake ina focus kwamba wachezaji wa nje wengi angalau wanacheza kwenye timu zao wanaonekana, lakini ukiwaangalia wachezaji wetu wengi ambao wako kwenye timu ya taifa hawachezi kwenye ligi ya ndani, kwa sababu Simba, Yanga, Azam wana field wachezaji 7, 8, 9. Kwa hiyo hapo utakuta wachezaji wa ndani wanaweza kuwa watatu au wanne. Unapataje timu bora ya taifa? Kwa hiyo ili uwe na timu ya taifa lazima wachague wachezaji ambao wamezoeleka kuonekana. Kwa hiyo performance haiwezi kuwa nzuri. Ina maana inabidi lazima tutumie wachezaji wa nje ambao nao hatukuwa na mazoea yao huko nyuma na kuweza kuwaweka pamoja, kuadapt mfumo, angalau tuende tukafanye kitu huko tunakokwenda. Kwa hiyo tumekuja tu kwamba tuna fashion kwamba kuna wachezaji wametoka nje lakini wanatosha. Lakini ukisema wachukua wachezaji wa ndani nani? Kwa sababu wengi wanaocheza Simba, Yanga na Azam ambao ndio kioo cha jamii cha timu ya taifa, wengi hawachezi. Kwa hiyo unakuta performance zinashuka, that's why timu bora ya taifa huwezi kuipata. Na hii ni kutokana na vilabu vyetu kuona kwamba mpira umekuwa biashara. Leo Simba huwezi kuambia wachukue wachezaji wa ndani wakati kuna wanataka kuleta wachezaji wa nje ili wafanye biashara kwa kwenda kucheza mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kinatuathiri. Although sasa hivi wamechaguliwa baadhi ya wachezaji ambao wametakiwa kusajiliwa wa ndani, lakini kwangu mimi nasema bado hawatoshi kwa klabu ya Simba. Umeweza kumuona mchezaji kama Chilunda, ni mchezaji mzuri, lakini kwa Simba amecheza muda gani ambao leo unasikia nimeona kwenye mitandao au kwenye magazeti kwamba Chilunda Simba anamtoa? Lakini hii ni kutokana na kwamba wachezaji hawatumiki, na kama utumiki performance haiwezi kuwa nzuri. Yeah. Twendeni haraka haraka.
Mwalimu, hatimaye harambee imefanyika hapa ya kuchangia timu zetu za taifa. Mchakato umeuonaje, lakini pia idea hii ya viongozi wetu kuja na swala hili la kuchangia timu zetu za taifa, zimetajwa pesa ambazo zinahitajika kwa ajili ya timu za taifa ya wanaume, lakini pia ya wanawake, lakini pia ile ya walemavu.
Ya, mimi kwanza nasema nashukuru viongozi wa wizara ambayo inaongozwa na mimi namuita professor, hii professor namuita mimi Ndumbaro. Mimi dream yangu toka siku nyingi sana, toka wakati wa Malinzi mpaka akamfungia, nilikuwa nataka Ndumbaro awe waziri, kwa sababu waziri kwanza, Waziri Ndumbaro yuko FIFA, Waziri Ndumbaro ni mtu ambaye mpira anaujua. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa nataka yeye awe waziri, lakini combination aliyokuwa nayo ya kina Mwana FA pamoja naye Ali Mayai pamoja na Msigwa ambaye ndio